Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، tunaendelea darsa yetu ya tafsiri ya ayat al-ahkam. Tumefika ukurasa wa 119, al-muhadhara athamina fi al-qisas hayatun nufus. Qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla al-hurru bil-hurri wal-'abdu bil-'abdi wal-untha bil-untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahmah faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Hii ni aya 178 na 79. Shekhe ndiyo anaichambua aya hii ya Surat al-Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisas. Kutiba, qala al-Fara, kutiba alaykum maanahu fi al-Quran, fi kulli al-Quran furida alaykum. Anasema kuwa kwenye Quran kutiba alaykum as-siyam, kutiba alaykum kadha, kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu. Pale popote unatukuta neno kutiba alaikum imeandikwa juu yenu, maana yake imefaradhishwa, ni jambo la faradhi kwenu. Qala ash-sha'ir kutiba al-qatlu wal-qitalu alaina wa ala al-ghaniyati jarri dhuyuli. Na maneno haya pia washairi wanaitumia, kutiba al-qatlu wal-qitalu alaina, ni kuonesha kuwa hili jambo kama ni faradhi kwetu. Qala at-Tabari kutiba alaykum alqisasu bimaana furida alaykum alqisas wa huwa fi ash'arihim mustafid. Na katika mashairi ya Waarabu ili lipo sana, linazungumzwa sana, limejaa mustafid. Wa fi kalami mawjud wa huwa akthar min an yuhsa. Na kwa nini wanataja mashairi kama hivi? Kwa sababu lugha zinatofautiana na zama, sawa eh? Yani lugha inatofautiana na zama, inatofautiana vile vile na maeneo na maeneo mengine wanaoishi watu. Kwa hiyo lugha huwa zinatofautiana. Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna mashairi mengi, watu walikuwa wamebobea katika fani ya lugha na watu walikuwa ni malenga, yani watu walikuwa mahodari sana kwenye lugha, wamepiku Waarabu wenzao. Sasa mashairi yanaletwa katika zama zao hasa kuonesha kuwa matumizi ya neno fulani yalikuwa ni sahihi kwa maana hii. Alqisasu kutiba alaykum alqisasu an yaf'ala Au an yuf'ala bihi mithla fi'lihi min qawlihim ikhtassa athara fulan idha fa'ala mithla fi'lihi. An yuf'ala bihi, atendewe, mithla fi'lihi, mfano wa kile kitendo alichofanya yeye kumfanyia mtu, ndio maana yake qisas. Yeye kaua na yeye auliwe, yeye kamkata mtu mkono na yeye akatwe mkono. Inatokana na maneno ya Kiarabu iktassa athara fulan, iktassa athara fulanin, amefuata nyayo, idha faala mithla fi'li, ikiwa atatenda mfano alilotenda mwenzio. Qala ar-Raghib al-qisas ma'khudh min al-qas wa huwa tatabbu' al-athar. Al-qisas inatokana neno al-qas, na al-qas maana yake ni kufuata zile athari au nyayo. Qala ta'ala fartadda ala atharihima qasasa, walqasasu tatabbu'i ad-dami bilqawad. Na neno alqasas au alqisas ni kufuatisha damu kwa kisasi, yani yeye kamwaga damu ya mwenziwe na yeye imwagwe. Qala ta'ala waljuruha qisas, kwa Surat Al-Maida aya 45. Qala fi lisan qasastu shay'a idha tatabba'tu atharahu shay'an ba'da shay'in. Qasastu shay'a ni kuwa nimefuata athari ya kitu kimoja baada ya chengine mpaka nikafikia mwisho wa kitu. Sawa? Na inawezekana ndiyo maana kisa kikaitwa kisa kwa sababu unaeleza mtiririko wa tukio wa tukio mpaka mwisho wa tukio husika. Vile vile kwenye Qur'an limetumika neno hilo, waqalat li ukhtihi qussihi. Neno qussihi, qussi ndo amri yenyewe, ile yeye pale ni yeye ya kike, ya ulmukhataba. Ay itba'i athara, fuata nyayo zake. Walqisas alqawad wa huwa alqatlu bilqatl. Qala ash-sha'ir, qisas ni kulipiza, nayo ni kuua kama ameua. Farumna alqisas wa kana alqisas hukman wa adlan ala almuslimina. Farumna alqisasa manake tukakusudia patokee hicho qisas, malipizo, na qisasi ni hukumu na uadilifu kwa Waislamu. Kutiba alaykum alqisasu fil qatla. Alqatla jam'u qatil. Fil qatla, katika waliouliwa. Qatla ni jamu ya neno qatil. Wayastawi fihi almudhakkar walmuannath. Kasar'a jam'u sari'. Sar'a jamu yake ni sari'. Wa jarha jamu yake jarih. Wa rajulun qatil ay maqtul. Neno qatil maana yake ameuawa, mtu aliyeuawa anaitwa qatil, awe ni mwanamme awe ni mwanamke. Wa inma yujma'u fa'il ala wazn nam. Wa imra'atun qatil au maqtula, na mwanamke vile vile unaweza kusema hadhihi imra'a qatil, si lazima useme qatilatin, sawa? Si lazima useme hivyo. Ukisema qatil ishajulikana kwa lugha ya Kiarabu, au useme maktula, ameuawa, qatila au maktula. Fa idha qult qatilatan bani fulan qulta bilha. Sasa ukitaka kunasibisha yule aliyeuliwa, sawa? Kwa hiyo unasema qatilatu bani fulan, sawa? Muuawa wao, maana yake aliyeuliwa, mtu wao aliyeuliwa. Qulta bilha, unaingiza he. Waqala at-Tabari, Imam at-Tabari anasema wayujma'u fa'il ala fa'la, wazni wa fa'il kwenye lugha ya Kiarabu basi mufrad na jamu yake inakuwa fa'ala, kama alivyosema sar'a jamu sari', sari' alianguka kafa, anaitwa sari', kama ilivyo kwenye Qur'an sar'a kaannahum. Naam, ili maneno sar'a limetumika kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Naam, naam, a'jazu nakhlin khawiya. Naam, fatara alqauma fiha sar'a, Utawaona watu wamekufa. Neno sar'a maana yake wamekufa, na hii ni jamu, ni wengi hao. Surat al-Haqa naona ile. Naam. Surat al-Haqa aya 7, sakhara alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Surat al-Haqa aya 7. Sawa eh? Neno sar'a manake ni wengi wamekufa, na sari' manake ni aliyeuawa anaitwa sari'. Wa jarha, wengi waliojeruhiwa, na ikiwa ni mmoja ukasema hadha jarih au majruh. Sawa eh? Kwa hiyo jarih na jarha, jarih ni mmoja na jarha ni wengi. Qala fi lisan al-arab rajulun qatil ay maqtul wa imra'atun qatil ay maqtula, fa idha qulta qatilatu bani fulan qulta bilha. Wa qala at-Tabari wa innama yujma'u fa'il ala fa'ala wazni wa fa'il fa'ala idha kana wasfan dalan ala az-zamana bihaythu la yaqdiru ma'ahu sahibu ala al-burahi min mawdi'ihi. Ikiwa ile sifa iliyoko pale inajulisha kuwa huyu mtu kama ndio yuko hapa hapa hawezi kubadilika. Sawa eh? Kwa hiyo ndio azamana. Azimni ni mtu alikuwa mgonjwa kama kiwete, hawezi kuondoka kwenda popote. Sawa eh? Bihaithu la yaqdiru ma'ahu sahibu ala alburahi la yabrah, ndio ile lan nabraha akifina hatta yarjia ilaina Musa. Alburah ni kukaa pahali. Min mawdhihi wa aslu alqatl izalati ar-ruh an aljasad kalmaut. Kwa hiyo na yule aliyeuliwa vile vile ndio kishauliwa, ataweza kutembea pale? Hawezi kutembea tena, ushamuua ndo mwili umebakia hapo hapo, usogei pale. Na asli ya kuua ni kuiondosha roho ya mtu, walakin idha atubira bi fi'li shakhs yuqalu qatl. Kwa hiyo ikitendwa na kitendo hicho kwa mtu, hiyo inaomba uuaji. Sawa eh? Na majahili waliwahi kutumia hiyo. Majahili enzi hizo za Mtume swalla sallam, wakati zinashuka wakasema, mnastaajabisha sasa, mnachokiua nyie ni halali, anachokiua Mwenyezi Mungu ni haramu, mmepata wapi nyie? Mmefahamu eh? Yani wakanasibisha kuwa mnyama akifa mwenyewe ni mzoga tunaita. Sawa eh? Sasa wanasema huyu kauliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wanasema hii si sahihi. Sahihi ni kuwa kuondosha ile roho katika dini ndio maana yake kitu kimekufa. Sasa ikiwa imetendwa na mtu, mtu ndo kafanya lile tendo, basi ameambiwa ameua, na kitendo yenyewe qatlun. Wa idha atubira bi fauti alhaya yuqal maut. Lakini ikiwa kafa mwenyewe hajauliwa na mtu, taambiwa kafa, maiti tu, kafa tu, haambiwi kauliwa. Kwa hiyo kuua ni pafanyike kitendo cha kuondosha ile roho, asiyekuwa malaika malakul maut aliyeko kazi hiyo. Lakini akifanya kwa kukitanguliza kitendo cha mtu ikasababisha mauti, sasa huo ni uuaji. Afa immata au kutila, mata amekufa, kutila ameuawa. Ufia, anaendelea kuchambua, ameanza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Sawa eh? Kamaliza kutafsiri neno alqatla. Faman ufiya lahu min akhihi, anatafsiri neno ufiya. Alafu maanahu as-safh, ni kusamehe. Walisqat, kuangusha. Taqulu afautu anhu unasema kwa lugha ya Kiarabu nimemsamehe, ai safahtu anhu, manake nimesafisha na nimeondoa ile dhima ya kudai. Wa minhu qawluhu ta'ala, unaweza kusema safahtu anhu au unaweza kusema hivyo. Na mfano wa matumizi hayo, afa Allahu amma salaf, Allah amesamehe yaliyotangulia. Wa qawlu wa'fu anna, tusamehe ya Rabb, kwenye aya ya mwisho kabisa ya sura al-Baqara, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana Fansurna ala alqaumi alkafirin, aya 286. Wa afautu lakum an sadaqati alkhayli warraqiqi ay asqattuha ankum. Ukitumia neno hilo afautu lakum, nimekusameheni, an sadaqati alkhayli, kwa maana ya kuwa msitoe, hakuna zaka ya kumiliki farasi wala kumiliki watumwa. Ay asqattuha ankum, nimeondosha hichi kitu kwenu. Wal maana faman turika lahu min jihati akhihi shay'un ay taraka lahu alqatl au turika lahu alqatl wa rudiya minhu biddiya, kwa yule ambaye faman ufiya lahu min akhihi. Neno faman ufiya, afa inatumika kwa maana ya kuangusha au kusamehe au kuacha. Watu wameacha madai yao ya kulipiza kisasi, wewe umemuua mtu wao, lakini faman ufiya lahu min akhihi shay'un, akisamehewa akaachwa, min jihati akhihi shay'un ay turika lahu alqatl, kaachwa hakupelekwa kwenye ile hukumu ya kuwa auawe. Rudhiya minhu bidia, wakaridhika wafidiwe. Fattiba'un bil ma'ruf, basi mkidai daini kwa wema. Kama mshamsamehe kilillahi asiuawe na mmekubali alipe fidia, basi nendeni naye taratibu, sawa eh? Wewe bora tungekuua sisi bwana, atusumbua bwana, utulipi bwana. Usiseme maneno hayo. Wewe umefanya kilillahi kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi endelea nayo. Fattiba'un bil ma'ruf, fuateni hilo deni kulidaidai kwa wema. Ayu talibu waliyul qatil birrifq wal ma'ruf, kwa upole utaratibu. Wa yuaddi ilayhi alqatilu diya bi ihsan, fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Na yule anaeendewa upole na taratibu, naye afanye ihsani, akipata tu atoe, pata atoe, na maneno mazuri na shukrani na kadhalika. Biduni mumatala, wasirefushiwe muda pasi na sababu. Imepatikana haki, wapelekewe wale waliouliwa mtu wao, au bakhsin, au mapunjo, au isaatin fil ada, au yule aliyesamehewa asiuliwe akawa anapeleka zile maneno, mimi nilijua tu nyie njaa tu mtataka pesa tu, mimi nilijua tu nyie njaa tu nyie mtakuwa kazi yenu kudai ngamia, nitakuleteni mpaka watamaliza tu. Sasa usilete maneno yaliokuwa hana maana. Fa imsakum bima'rufin, fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Kwa hiyo au isaatin fil ada, au kasema maneno mabaya machafu wakati unatekeleza lile jambo. Faman i'tada ay dhalama faqatala alqatil ba'da akhdhi diya fala 'inda Allahi adhabun alim. Sasa ukishakubali kwa ulipo dia, huna haki tena madamu ushaiangusha ya kulipiza kisasi. Sasa ukasema la, basi ngoja wewe unatolea jeuri, ngoja mimi nitakuua. Sasa hapo utastahiki adhabu kali sana wa Mwenyezi Mungu. Yaani mambo haya si mambo ya kuchezewa na mambo ya kulipiza visasi. Na mtu mwenye kufahamu hasa, dunia tunapita tu, washapita wengi, na sisi si lolote si chochote, tunapita tu hapa duniani. Mtu atizame akhira yake, atengeneze akhira yake. Hii dunia unapita tu, haina haja ya kelele wala. Na Allah kishasema ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq, sawa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Utaka uchikipata kwa Mwenyezi Mungu kikubwa bwana, na ujira wake mkubwa, na shida na mahitajio basi ya huko makubwa kuliko ya hapo, sawa eh? Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, sawa eh? Na ndio maana ikaambiwa antafu aqrabu littaqwa, kusamehe ndo aqrabu, kuko karibu zaidi na ucha Mungu, kwa sababu umefikiria akhira zaidi. Naam, mumatala ndio ile imetumika kwenye hadithi za Mtume swalla sallam, matlul ghaniyi dhulmun, ucheleweshaji. Matala yumatilu mumatalatan, sawa, ucheleweshaji. Yani wewe unadaiwa na leo ushapata pesa kidogo, kapunguze ile deni. Ukichelewesha huku ndo mumatala, inaitwa mumatala au inaitwa matlu, yote ni dhulma, haitakiwi mtu afanye. Na ala kulli hal, binadamu hatuachi mapungufu. Uzuri kila ukilipa deni la watu, bwana same, bwana binadamu amechelewa na hivi na nini, ombe radhi kutaka usafi wa nafsi yake kwa mapungufu yote yanayojitokeza.
Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Naam. Faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Mlenda aya nyingine. Atakayetenda uadui akachupa mipaka sasa juu ya kuwa tayari keshalipwa dia na watu washakubali na washaanza kulipa, alafu yeye akatenda uadui wa kulipiza kisasi cha kuua, atapata adhabu kali sana. Sawa eh? Walakum fil qisasi hayatun, na hakika mna nyinyi kwenye kulipiza kisasi na kutimiza sheria hii ndani yake kuna uhai mkubwa sana na kuna khairi kubwa sana. Ya ulil albab, al albab al uqul, jam'u lubbin, ni jamu ya neno lub, maakhudh min lubbin nakhla. Sawa eh? Kile kiini cha ndani kabisa ndio watu wenye akili kiufupi. Almaana alijmali, hiyo ni baadhi ya maana ya maneno yaliyokuwemo kwenye aya hizi mbili ya 178 na 179 Sura al-Baqara. Sasa anakuja kwenye maana ya kijumla, hizi aya zinasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Yaqulu Allahu jalla thanau ma maana, Allah anatuambia hivi: ya ayyuhalladhina amanu furida alaykum an taghtassu lilqatil min qatilihi, mmewekewa hii ni faradhi, ni wajibu kwenu mchukue kisasi, yani mdai haki ya mtu wenu aliyeuliwa. Wala yabghiyanna ba'dukum ala ba'd, wala msitendeane dhulma nyie wenyewe kwa wenyewe. Fa idha qatala alhurru alhurra faqtulu faqat, atakapoua mtu huru kumuua huru basi auliwe tu. Wa idha qatala alabdu alabda faqtuluhu bihi, huyo mja aliyeua au mtumwa yeye ndio auawe. Wa idha qatalat aluntha aluntha faqtuluha biha, na huyo mwanamke akimuua mwanamke mwenziwe naye auliwe kwa huyo. Mathalan bimathalan bimithlin biladli walmusawa, mfano hivyo hivyo kwa uadilifu na kwa usawa. Wada'u dhulma alladhi kana bainakum fala taqtulu ahrara, acheni dhulma mzokuwa mkizifanya, msianze kutaka kuwaua watu waliokuwa huru. Wala bilabdi hurra, maanake ilikuwa makabila mengine yanajiona fahari, yanajitukuza. Kauliwa mtumwa kwenye kabila lile, wanasema nyinyi bwana, ili mtupe mtu yoyote aliyekuwa huru tumuue kwa ajili ya kufidia mtumwa wetu. Maana ile kiburi kile, sawa. Na ilivyo yule aliyemuua ndio auawe, sio mtupe mtu mwingine. Utamchukua vipi mtu aliyekuwa hajahusika na kosa ukamuua yeye? Wakifanya hivi, sawa. Wala bil untha rajulan, au mfano aliyeua ni mwanamke au aliyeuawa ni mwanamke. Wao wanasema sawa mwanamke, lakini si mwanamke wetu kuliko mwanamme wenu, nataka mwanamme hapa ndio tulipize kisasi. Kinyume cha hivyo vita mpaka mwisho, sawa. Kwa mtuletee mwanamme yeyote awe ndio mbadala wa huyu mwanamke aliyeuawa. Fa inna dhalika dhulmun wa udwan wa isti'la wa tughyan, kufanya hivyo ni dhulma, uadui, kiburi na uchupaji mipaka. Faman turika lahu shay'un min alqisas ila diya, sasa ikitokezea mtu kasamehewa akaachiwa asiuawe akaruhusiwa kutoa dia, wa afa anhu waliyul qatil, yule wali wa yule aliyeuliwa mtu wake, falam yaktas, akasamehe, hakuchukua qisas minhu, wa qabila minhu dia, akakubali kutoa dia, falyuhsin at-taliba fi at-talab min ghairi irhaqin wala ta'nif, walyuhsin ad-dafi' fi al-ada. Kwa hiyo falyuhsin at-talibu fi at-talab, atende wema huyu mwenye kudai katika madai yake ya kudai kile kitu, min ghairi irhaqin, astaki kumlazimisha zaidi ya uwezo wake. Irhaq, arhaqahu ni kumlazimisha, sawa bwana, mimi sisikii bwana, ikifika mwisho wa mwezi huu bwana, wewe uniletee ngamia watano bwana, wewe unaweza uwezo, wewe utafanya, mimi sisikii lolote. Ukataa kumkalifisha na kumpa uzito, sawa wala taanif, au kumpa maneno makali, sawa. Walyuhsin ad-dafi' fi al-ada, walyuhsin ad-dafi'u fi al-ada'i min ghairi mumatala, na huyu mwenye kudaiwa apeleke kile anachodaiwa na afanye ihsan, wema vile vile. Wema ni vipi? Min ghairi mumatala, apeleke pasi na kuchelewesha, Wala taswif au kusema nitaleta nitaleta nitaleta, huko anapoteza muda. Dhalika alladhi shara'tuhu lakum ayuha almu'minun, fuateni hayo, hii sheria niliyokuwekeni nyinyi waumini. Min alafu ila dia, mtu kusamehewa mpaka akaruhusiwa kutoa dia. Takhfifu min rabbikum wa rahma, hayo ni mapunguzo, ni wepesi huo unaotoka kwa Mola wenu mlezi na ni rehma. Khaffafa bihi ankum liyudhhira fadlahu alaykum, Mwenyezi Mungu ameweka hiyo ili kukuonesheni fadhila zake na rehema zake juu yenu. Ala aksi man sabaqakum min alyahud, kinyume na huko umma za Kiyahudi zilizotangulia huko nyuma. Haithu lam yakun fi shar'ihim illa alqisas, kwenye sheria yao ilikuwa hakuna dia, umeua unauawa watu, hakuna mjadala mwingine wote. Faman tajawaza minkum ba'da akhdhi diya wa qatala alqatila, ye sasa atakaye chupa mipaka kati yenu nyinyi mnaodai ambayo mliuliwa mtu wenu, akachupa mipaka sasa akachukua dia, alafu vile vile akalipiza na kisasi cha kumuua yule aliyeua ambaye kishasamewa, falahu adhabun alimun inda Allah, atambue ana adhabu kali sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Li'annahu irtakaba jarimatan binaqdi'i al-ahd wa ghadrihi bilqatil, kwa sababu ametenda kosa kubwa sana. Kwanza amevunja mkataba na ahadi, sawa, kuwa amesamehe na amekubali, wamefunga mkataba wa kuchukua dia, kauvunja. Wa ghadrihi bilqatil, na kumfanyia khiana yule aliyeua akamua. Baada an atahu al-aman, baada ya kumuonesha kuwa mimi nimekupa salama na sitaki tena kukuua na nimekusamehe, amekubali kuchukua dia, sawa. Wa akhadha minhu almal, na akachukua mali, basi ajue amefanya kosa kubwa sana, na lazima liwe kosa kubwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye aya, kwenye sura Al-Anfal aya 28 labda itakuwa 27, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Sawa, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha, msimfanyie khiana Allah subhanahu wa ta'ala, war rasula, msimfanyie khiana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa takhunu amanatikum, na mkafanya khiana kwa mambo ambayo mmeaminiwa. Sawa, na miongoni mwa amana tuliopewa kubwa ni huu Uislamu. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Sawa. Kwa hiyo amana kubwa ni ule Uislamu uliobeba mafunzo yaliyokuwa ndani ya dini ya Kiislamu. Mnatakiwa msifanye khiana hiyo, wa antum taalamun. Sawa. Kwa hiyo hiyo peke yake ni khiana kubwa sana, hatakiwi Muislamu kuifanya. Kwa hiyo atakuwa amefanya kosa kubwa sana, na mtu atakiwa achunge sana vitu kama hivi, kuchupa mipaka. Na mara nyingi huwa tunaashiria Mwenyezi Mungu akisha kusema hivi kuwa walahu adhabun alim, na atambue atapata adhabu kali sana. Mwenyezi Mungu hatanii wala hatoi ahadi za uongo. Sawa, hasa kwenye vitu kama hivi, kuwa wewe umeuliwa mtu wako ukasamehe, ukachukua mali, ukafanya khiana, ukafanya haya, ukafanya haya, ukenda ukaua na yule mtu umechukua dia kwake. Sasa wewe ni mtu mbaya sana. Sasa unatarajia Mwenyezi Mungu achunge tu? Hakuna kitu hicho. Mwenyezi Mungu kishasema atakuadhibu, atakuadhibu, atakuadhibu. Na ndio maana kuna, naikumbuka ile aya ya 100 na ngapi, innama tuaduna laatin wama antum bimu'jizin, tambueni yale mnayoahidiwa yote, laatin, yatakuja bwana. Mwenyezi Mungu hatanii. Innama tuaduna laatin wama antum bimu'jizin. Kana sura al-A'raf takuwa labda.
Naam, inshallah tuendelee mbele. Walakum ya ulil uqul walakum ya ulil albab fima shuri'at lakum min alqisas hayat. Tambueni enyi wenye akili, hizi sheria aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala kukuwekeeni ndani yake kuna haya. Wa ayu hayatin li'annahu man alima anna man qatala nafsan qutila biha yartadi' wa yanzajir 'anil qatl. Uhai ni uhai gani utakaopata? Umo kweli mkubwa tu, kwa sababu mtu yoyote ambaye atakayeona hasa ikifanywa mara moja bwana da bwana we he chezea yote, lakini si swala la kumuua mtu bwana. Hapa ukimuua mtu utauawa tu, watu hawasikii chochote. Yani serikali itakuandama, itahakikisha imekuwa tu mbele za watu. Sasa ikisha kutokezea mambo kama hayo, watu wataishi kwa adabu na heshima. Kila mmoja ataona damu ya mwenziwe ni jambo kubwa la kuheshimiwa. Tumefahamiana eh? Yartadi wa yanzajir, mtu ataogopa na atajirudi na atajikemea kabisa, atajizuia. Fayahfadh hayata wa hayata man arada qatla, sawa eh? Atahifadhi uhai wake na uhai wa yule ambaye alitaka kumuua. Wabidhalika tusanu dimaa, hii kisasi hichi ndo panahifadhika damu za watu. Watuhfadhu nufus, na nafsi za watu zinahifadhika. Wayamanu nnasu ala arwahim, na watu watajisikia wako katika mazingira ya amani kwa roho zao. Mtu haogopi kuuawa, ataona hauwezi kuuliwa hapa bwana, sawa eh? Na ndio maana hata sheria za wizi zikifuata kama zinavyotakiwa, basi mtu akwambia hapa bwana, hapaibiwi kitu bwana, hapa huibiwi bwana, sawa eh? Kwa sababu ili kuondosha wizi katika jamii inatakiwa mashirikiano ya pande zote mbili. Kwanza Waislamu au wanajamii wanatakiwa wajipigie marufuku hasa kununua kitu chochote mikononi. Wakijipigia marufuku tu kitu kama hicho, hakuna sababu ya kununulia, ya kuiba tena, kwa sababu anaiba anakutegemea wewe unaipenda kununua dezo mikononi, ndiyo fanye nini ukanunue. Kwa hiyo tamaa zetu ndio zinasababisha ule wizi ufanye nini, uendelee na kuendelea. Sisi tumefahamiana eh? Ndio maana maeneo mengi hasa ya Arabuni wapi, ukuti mtu sijui kahifadhi kiatu kisiibiwe, sijui kafanya hivi. Kuna baadhi ya maeneo mengine mengi ambayo watu hawana tabia hizo za kununua ovyo vitu mikononi mikononi. Kwa hiyo mtu anaiba anapeleka wapi? Na ukitaka kujua sasa, hata katika maeneo yetu haya tunayoishi sisi, kuna gari maalum hazibiwi vitu vyake, yaani vioo sijui havibiwi. Sasa onekana gari hii hichi kioo nachonunua nakiuza wapi? Namuuzia nani? Lakini kanunua ST. Vioo, gari zipo nyingi, wanazipenda watu wengi, na mtu yote akipelekewa kioo rahisi atanunua tu, hajali kama hichi kioo kitakuwa kimeibiwa, ameibiwa ndugu yangu Muislamu, na mimi nakinunua, nafuata urahisi, kumbe nilikuwa nashajisha ule wizi. Nilikuwa si Waislamu wenyewe ndio tunashajisha ule wizi. Kwa hiyo hizi kisas alizoziweka sheria alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala zikipata mashirikiano kikamilifu katika jamii nzima, kunakuwa hakuna wizi, hakuna wizi. Utapungua kwa asilimia kubwa sana, utakaobakia utakuwa mchache mno. Wayamanu nnasu ala arwahihim, watu wanajisikia wako kwenye amani na roho zao. Dhalika huwa ma sharaa Allahu alhakim, hiyo ndio sheria aliyokuwekeni Allah Subhanahu wa Ta'ala alhakim, wa dinuhu alqawim, na hiyo ndio dini yake iliyonyooka. Alladhi bihi hayatu nnas wa saadatuhum fi dunya wal akhirah, ambayo watu wakifuata dini yake watapata maisha ya kweli na watapata furaha ya duniani na akhirah. Sababu nuzul. Sheikh anakwenda kwenye sababu nuzul. Ruya fi sababi nuzuli hadhihi alaya an Qatadata anna ahla aljahiliya kana fihim baghyun wa ta'a lishaitan. Imepokewa katika sababu nuzul ya hii aya kuwa Bwana Qatada anasema kuwa watu wa kijahili walikuwa na dhulma kubwa sana na wakimtii mno shetani. Wa kana alhayyu minhum idha kana fihim iddatun wa man'a fa qutila abduhum au faqatala abduhum abda akharin qalu lan naqtula bi illa hurra. Sawa? Ilikuwa ikitokezea alhayy, alhayy ni kijiji au kitongoji. Sawa? Ikiwa kuna kitongoji hivi, idha kana fihim idda wa man'a, ikiwa ni watu ambao mashallah wako vizuri, wamejipanga kweli kweli, sawa? Wana nguvu, wana silaha, wako vizuri, vijana wengi wapiganaji, sawa? Faqatala abduhum abda akharin, mtumwa wao akaua mtumwa wa watu wengine, sawa? Au akiuliwa hasa mtumwa wao na mtumwa wa watu wengine, qalu lan naqtula bi illa hurra, sawa? Basi wanasema bwana, sisi kisasi chetu atulipizi mtumwa kwa mtumwa. Mmeua mtumwa wetu, tuleteni mtu huru tumuue badala yake. Tumefahamiana? Sema atulipizi mtumwa kwa mtumwa bwana. Kwa hiyo mtumwa wenu ameua mtumwa wetu, tuleteni mtu huru, ikiwa ni bwana wa huyo mtumwa au ikiwa mtu yote atatafutwa, lakini tuleteni mtu huru. Yote wanafanya hivi taazzuzan lifadlihim ala ghairihim, vile kujikweza na kujipa nguvu na kujiona wao ni bora kuliko wengine. Wa idha qatalat imra'atun minhum imra'atan min akharin qalu lan naqtula biha illa rajulan. Maneno kama mweko wake umewekwa kinyume nyume, lakini makusudio ni hayo ninayosema mimi, kwa sababu ilikuwa faqatala abduhum abda akharina, mtumwa wao akiua mtumwa wa mtu mwingine. Kwa hiyo ilivyo auliwe mtumwa wao kama mtumwa wao ndo muuaji, sawa? Na hapa kinachokusudiwa sio hiyo, sawa? Kinachokusudiwa kuwa mtu wao ndio ameuliwa, sawa? Wa idha qutilat imra'atun minhum, akiuliwa mwanamke kwao, sawa? Bimra'atin min akharina, kwa mwanamke kutoka kwa watu wengine, atoka mwanamke huko mbali akaja kamua. Qalu lan naktula biha illa rajulan, wao ndo husema sisi hatukubali kufidiwa, mtuletee mwanamme, sio huyo mwanamke aliomuua huyo mwanamke mwenziwe. Faanzala Allahu alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha, Allah ndo akashusha hii ili kuvunja hicho kiburi na dhulma waliokuwa wameitengeneza. Waruya an Said bin Jubair anna hayyaini min alarab, kuna vijiji viwili vya Waarabu iktatalu au vya mabedu yao walipigana fil jahiliya kabla alislam biqalil, kabla Uislam, fakana bainahum qatlun wa jirahat hatta qatalu alabida wan nisa falam ya'khudh ba'dhum min ba'd hatta aslamu fakana ahadu alhayyaini yatatawala al-akhari fi al-iddati wal amwal fahalafu alla yardaw hatta yaqtula bil-abdi au yuqtala bil-abdi minna al-hurr minhum. Anasema kuwa kulikuwa kuna makabila mawili, vijiji viwili, walikuwa wanapigana kabla hata kuslimu kwa muda mfupi, kabla kuwafika dawa ya Uislamu na wakaslimu, hivyo vijiji viwili. Sasa walikuwa wana mapigano na wana visasi, washauana sana, na walikuwa tayari kuna mauaji wa jirahat, kuna majeraha watu waliojeruhiwa, sawa, na kuna wengine mpaka wakaua watumwa, wakaua wanawake. Basi falam yakhudh ba'dhum min ba'd hatta aslam, hawajawahi kulipizana kisasi mpaka ikatokezea sudfa ya kheri ya kuslimu, sawa. Fakana ahadul hayyaini yatatawala al-akhar, kijiji kimoja kilikuwa kinajikweza na kinajifanya kiburi kwa mwenziwe, fil iddati wal amwal, wana mali, wana maandalizi ya kisilaha. Fahalafu alla yardau hatta yuqtala bil abdi minna au hatta yuqtala bil abdi minna al hurra minhum, atukubali sisi mpaka mtumwa aliyouliwa kwetu sisi basi kule auliwe huru ndio tutakubali. Walikuwa na kiburi kiasi hicho. Wa bilmar'ati minna, na mwanamke aliyeuliwa kwetu sisi basi birrajuli minhum, wa bilmar'ati minna arrajula minhum, auliwe mwanamme kwao.
Fanazala fihim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, ikashuka aya hiyo na kubainisha hukumu hiyo ya alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha, kuondosha hizo dhulma ambazo walikuwa wanataka waziendeleze wafanye kama ndiyo sheria. Al-latifatu al-ula, lataifu tafsiri. Hiyo anaingia kwenye kifungu chingine kinachoonesha baadhi ya tafsiri ya mambo ambayo yamejificha. Ndio maana lataif jamu ya al-latifa. Na al-latifa al-ula, akrama Allah hadhihi al-umma al-muhammadiyya fashara lahum qabul ad-diya fi al-qisas wa lam yakun hadha fi shari'ati at-taura. Moja katika jambo lililokuwa la ndani na la kheri kubwa sana ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameukirimu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma wa huko nyuma ilikuwa haikubaliwi dia, ukiua lazima uuawe tu, na haijai kutokezea kwenye sheria ya Taurati haya tuliokuwa nayo sisi ya qisas kwa upande wa dia. Ruya au rawa al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, amesema kana fi bani Israila alqisas wa lam yakun fihim ad-diya. Bani Israil walikuwa na qisas na hawakuwa na dia, hakuwa na mtu kutoa fidia ya ngamia 100, sijui hamna vitu hivyo. Walam yakun fihim ad-diya, faqala Allah li hadhihi al-umma, Allah akauambia umma huu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, mpaka mwisho wake. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fal'afu an tuqbala ad-diya fil amd au an taqbala ad-diyata fil amd. Sawa? Kwa hiyo fal'afu, msamaha ni kukubaliwa dia, au wewe mwenye kudai ukubali dia katika fil amd, katika uuaji wa maksud, kwa sababu kisas cha kuuawa ni pale ambapo unapoua maksud, fil qatl al amd. Fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan yattabi'u at-talibu, atadai yule mwenye kudai bil ma'ruf, kwa wema, wa yuaddi ilayhi al-matlub, na yule mwenye kudaiwa akitoa atoe kwa ihsani. Dhalika takhfifu min rabbikum wa rahma, hayo ni makhafifishaji, ni uwepesishaji wa sheria. Mimma kataba ala man kana qablakum, kwa ile faradhi, au kutiba ala man kana qablakum, kwa faradhi waliofaradhishiwa waliopita kabla yenu, basi nyinyi mmepewa takhfifu hapo. Wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi biihsan dhalika takhfifu min rabbikum wa rahma faman i'tada ba'da dhalika qatala ba'da qabuli diya, akaua, ndio hiyo faman i'tada, akatenda uadui baada dhalika, akaua hali ya kuwa tayari ameshakubali na anapokea dia. Falahu adhabun alim, atapata adhabu kali. Allatifatu thaniya, la pili, walakum fil qisasi hayatun. Qala az-zujaj au az-zajaj idha alima ar-rajulu annahu in qatala qutil amsaka anil qatl, mtu akijua bwana we ukimuua huyu na wewe utauliwa, atajizuia tu. Fakana fi dhalika hayatun lilladhi hamma biqatli wa linafsi, itakuwa hapo utapatikana uhai kwa yule ambaye amekusudiwa kuuliwa, na vile vile ni uhai kwa huyu aliyekuwa awe ni muuaji. Kwa hiyo itakuwa ni uhai pande zote mbili. Liannahu min ajli qisas amsaka, kwa sababu huyu aliyekuwa auwe kwa ile qisas alichokumbuka, na watu wakamkumbusha, bwana acheni kugombana, acheni kupigana, ukija ukamuua utauliwa. Inamfanya mtu afanye nini? Ajizuie, kwa sababu anajua nitauliwa kweli. Wa akhadha hadha almaana ash-sha'ir faqala abligh aba Malik anni mughalghila wa fil itabi hayatun baina aqwami. Ndio maana mshairi akasema mfikishie Aba Malik anni mughalghilatan wa fil itabi hayatun baina aqwami, atambue katika itab, yani hizi qisas na vile vile mtu kulaumiwa na hivi, hapo ndo panapatikana uhai. Yani sheria imekuja hapa kukemea ili upatikane uhai wa kweli. Yuridu annahum idha taatabu aslaha alitabu ma bainahum, maana yake anakusudia watu wanapolaumiana, yale kulaumiana ndio mnarekebishana hivyo, bwana ilikuwa usifanye hivi bwana, kwa nini ukafanya hivi? Ndio unapata kurekebisha yale makosa. Allatifatu thalitha, jambo la tatu, bayanat hadhihi alaya ala wijazatiha, hii aya juu ya ufupi wake, hikmat alqisas, imebainisha hikma ya qisas biuslubin la yusama, kwa mfumo ambao hakuna mfumo ambao unaweza ukawa juu kuliko huu. Wa ibaratun la tuhaka, na ukatumia lugha ambayo hakuna mtu anayeweza akatumia lugha akasimulia kama ilivyosimuliwa humu, ndio maana yake la tuhaka. Sawa. Washtuhira annaha min ablaghi aya alquran, na ndio maana wanazuoni imeshuhurika aya hii ni katika aya ambayo iliyokuwa ablagh, iliyokuwa balagha yake iko juu sana. Wa min daqaiq albalagha fiha an ja'ala fiha ad-didd mutadamminan lididdihi wa huwa alhaya fi al-imata. Na katika mambo ambayo daqaiq albalagha ya nyeti, yani ya kibalagha yaliyokuwa madogo sana yamejificha kweli kweli, fiha an ja'ala fiha ad-didda mutadamminan lididdihi, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa kile kitu ambacho ni kinyume cha mwenziwe basi kimebeba maana ya kile chenziwe ambacho ni kinyume chake. Sawa? Ndio pale aliposema walakum fil qisasi hayatun, na hakika katika kuuana mnapouana ndani yake kuna uhai. Sawa? Sasa kuua ndani yake kuna uhai vipi? Tumefahamiana eh? Ametumia kitu kilichokuwa dhid kuthibitisha dhidi yake. Alhaya fil imata, unapomfisha mtu, unapomuua mtu, basi umesababisha uhai wa wengine. Allati hiya alqisas, na alimata ndio ile alqisas. Waarafa alqisas wa nakara alhaya. Sawa eh? Walakum fil qisasi hayatun, alqisas imepewa alif na lam, hayatun imekuwa ni nakira. Sawa eh? Lilishari bi anna fi hadha aljins naw'an min alhayati adhiman la yablughuhu alwasf. Hii ni kuashiria kuwa katika hii kisasi basi ndani yake kuna uhai wa aina yake mkubwa sana, haufikiwi upeo wa kusifiwa, na ndio maana ukaambiwa hayatun ukaikwa nakira. Wadhalika lianna alilma bihi yurdi alqatil an alqatl, kwa sababu mtu kujua tu kuwa bwana mimi nikiua nitauliwa, basi unamfanya ajikemee, ajizuie, asiue. Fayatasabab fi hayati albasharia, haya ndiyo yanayosababisha ipatikane uhai na amani katika miji ya watu. Thumma innaha fi ijaziha qad irtaqat, ikisha aya hii juu ya ule ufupi wake, irtaqat, imepanda sana, ala a'la samain lilijaz, irtaqat, imekwea a'la samain, kilele cha juu kabisa katika ijaz. Waqad, katika miujiza yake, waqad ishtuhira an ba'd bulagha al-arab kalimatan fi maana, Waarabu waliwahi kusema maneno kama haya yanayotaka kufanana. Kanu yaajabuna min ijaziha wa balaghatiha, walikuwa wanashangaa jinsi gani ya maneno mafupi lakini yana balagha kubwa sana. Wayadhunnuna anna at-taqata la tasilu abad min ghayatiha wa hiya qawluhu, wakawa wanaona kuwa upeo hauwezi kufikia zaidi ya kuliko hapo. Wakawa wanasema kauli yao, alqatlu anfa lilqatli. Sawa, alqatlu, kuua kunazuia mauaji. Sijui umenifahamu eh?
Kuua kunazuia mauaji. Wa innama futinu bihadhihi alkalima wa dhannu annaha nihaya ma yumkin an yablughahu albayan, na wakapenda sana hayo maneno, wakawa wanatumia sana, walifitinika nayo, wakaona mashallah, haya maneno kweli yamefikia upeo sana. Mauaji yanazuia mauaji. Wakawa wanadhania hakuna maneno yaliyokuwa yako juu zaidi kuliko haya. Lianna qilat qabla aqwal almashahir albalagha qawlihim, huko kuliwahi kusema maneno ya watu mashuhuri sana kwenye mambo ya balagha. Mfano maneno yao qatlu alba'd ihya liljami', kuua baadhi ya watu kunasababisha wengine waishi maisha ya uhai mema. Wa qawluhum akthiru alqatla liyaqilla alqatl, wengine wakisema kithirisheni mauaji ili yapungue mauaji. Sawa eh? Lakini yote ukiyatizama hayana chochote kwenye hii maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waajma'u ala anna kalimat alqatl anfa lilqatl, isipokuwa wao walifurahi zaidi kwenye maneno ya huyo mmoja, haya mengine hawakuyapenda kiasi hicho. Huyo mmoja wakayapenda sana aliposema alqatlu anfa lilqatl. Sawa eh? Yani uuaji ni kizuizi cha juu sana cha kuondosha mauaji. Ablagh hadhihi alibarat ala itlaq, hii ndio ikaonekana ibara iliyokuwa iko juu sana, lakini Allah akaleta maneno yaliyokuwa matukufu maradufu kwa maradufu wa maradufu. Walakum fil qisasi hayatun. Sawa eh? Na hakika nyinyi mtapata na mtanufaika kupitia qisas, mtapata maisha ya uhai yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo neno qisas kwanza imeleta maana nyingine ya mbali kabisa, sio maana yake kuua. Sawa eh? Kwa sababu neno kuua inaweza ikaleta maana ya kuwa umeua tu. Sawa eh? Lakini hapa limetumika neno qisas ambalo maana yake ni kuua, lakini kuua kwenyewe ni kuua kwa haki, sio kuua mutlaq. Sawa eh? Na katika kulipiza pale ambapo mtu ameuliwa mtu wake, basi malipizo ya kuua na wewe haya yanaleta uhai na maisha na amani katika jamii. Sisi tumefahamiana eh? Wanakuja wazungu wanaona hizi sheria gani za kuuana, kukata mikono, wanajifanya kama wema vile, kumbe hakuna madhalimu kama wao. Watizame wanavyoua, si ni watu ambao wanakwenda tu hivi kama mashetani hasa. Ni mashetani hasa, yani shetani yenyewe akapiga goti asome wao. Walipomwona Mrusi anaua kule Ukraine, walijifanya wao wema. Haiwezekani bwana, anaua kama hivi. Sasa hivi wao ndo wanaua maajabu kabisa. Hospitali iliyokuwa ndiyo watu ndo kimbilio la watu na hivi na nini, ndio wameenda kupiga bomu wakaua watu, tena kwa maksudi, sio kwa bahati mbaya. Wanateketeza sa mji kabisa. Kwa hiyo lilivyotumika neno hii walakum fil qisasi, imeleta maana tukufu sana. Kwa hii qisasi kwanza si dhulma, tofauti na kutumia neno alqatlu, mauaji. Ili neno hata halikubaliki, ghair saigha. Sawa eh? Yani hata kiutamu wa vionjo vya kilugha basi kwenye masikio hata halikubaliki. Lakini walakum fil qisas, mtu akilitizama ili neno qisas ni neno hata herufi zake zinaonesha ule uzito wake, qaf kuonesha uzito wake. Sawa eh? Qala al-Imamu al-Fakhr wa bayanu at-tafawuti baina an-nadhm al-karim wa baina kalam al-arab min wujuhin idda, ili kuonesha utofauti baina ya maandiko ya mpangilio mazuri ya Qur'ani na baina maneno ya Waarabu, basi kuna vitu vingi sana. Cha kwanza, anna an-nadhma al-karim fi al-qisas ashaddu ikhtisara min qawlihim al-qatlu anfa lil-qatl. Sawa eh? Ukitizama hilo neno nenye fil qisasi hayatun, fil qisasi hayatun, ndani ya qisas kuna uhai wa kweli.
Ashaddu ikhtisara, ni maneno mafupi zaidi kuliko kusema alqatlu anfa lilqatli, manake huwezi ukalipunguza tena. Alqatlu anfa lilqatli ni maneno matatu, huwezi kupunguza tena ili ulete ile maana. Lakini hapa imekuwa jar wa majrur kama mfano wa neno moja, fil qisasi hayatu. Kwa hiyo imekuwa kama ni maneno mawili tu. Wakati huku kuna alqatl, kuna anfa, alafu kuna lilqatli, jar na majrur. Kwa hiyo ni refu zaidi, kwa hiyo ile pale ni fupi. La pili, anna qawlahum alqatlu anfa alqatli dhahira yaqtadi kaunu shay sababan fi intifai nafsihi wa huwa muhal. Kwa alqatlu anfa dhahira iko wazi sana, yaqtadi kaunu shay'i ni kuonesha hichi cha mwanzo sababan lintifai nafsihi, inafanya hichi cha mwanzo basi kinapelekea mfano wa hicho kisitokee, wa huwa muhal. Lakini ukiitizama unaona kama ni muhal. Wewe unaua alafu unasema ndio kwa mauaji yanaondosha mauaji. Useme hivyo, lugha haikubali kusema mauaji yanaondosha mauaji. Kisas ndio kinaondosha mauaji. Sawa? Yaani kitu cha haki cha mtu kutetea na kuthamini alichopotezewa, hii ndio inaleta ndani yake uhai. Athalith anna kalamahum fi tikrar li lafdhi alqatl, maneno yao vile vile ukiyatizama ndio lilionekana neno tukufu hilo katika balagha, lakini imejikariri alqatlu anfa lilqatli, imejikariri alqatl qatl. Walaysa fil alkarima hadha tikrar, kwenye maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu fil qisasi hayatu. Sawa, fil qisasi hayatu. الرابع أن قولهم لا يفيد إلا الردع عن القتل، والآية أجمع لأنها تفيد الردع عن القتل. Anasema kauli yao la yufidu illa ar-rad'i عن القتل, maneno yao hayatupi faida zaidi ya kukemea tu wasiuane. Wal aya ajma lianna tufidu ar-rad'i عن القتل wal jirah, lakini aya imeleta neno al-qisas, na qisas inaleta faida mbili. Inaleta qisas kwa aliyeua auliwe na aliyejeruhi na yeye afanye nini? Ajeruhiwe. Kwa hiyo lile neno halikuwa ni neno lilebeba maana moja, limebeba maana mbili au ziada. Alkhamis, la mwisho, anna alqatla dhulman qatlun wa laysa nafiyan lilqatl, ni kuwa hii neno qatl ikiwa utaua kwa njia ya dhulma haiwezi kuondosha, na ndio maana lile neno alqatlu sio sahihi, kwa sababu qatl inabeba maana umeua, lakini umeua kwa njia ya dhulma, itaondosha mauaji, itazidisha. Bal huwa sababun li ziyadati alqatl, fa dhahir qawlun batil. Kwa hiyo dhahiri ya maneno yao ukiyatazama yako batil. Wa bidhalika yadhhar at-tafawut baina al-aya wa baina kalam al-arab. Kwa hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu, aya ya Qur'an na maneno ya mabedi waliobobea kwenye lugha na ufasaha wa lugha hayawi sawa kabisa kabisa. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwamba huyu mtu alioua kaua makusudi, makusudi hasa.
Naam.
Sasa iko sheria kwamba atakiwa fidia kiasi gani? Kaua makusudi, sio kama amepigana ikatokea tatizo hilo. Sasa ndio
Yani mtu kaua kwa maksudi.
makusudi, kampiga kisu makusudi, kamuua,
Naam.
sio ile kama ametokea ajali, accident au amepigana akafa.
Sasa hiyo ya kuwa maksudi ndio inaitwa al-qatlu al-amd. Al-qatlu al-amd, yani mauaji ya maksudi. Kwa sababu mauaji ya bahati mbaya kama ulioashiria mwenyewe, umetokezea ajali, umemgonga mtu gari na hivi, kuna baadhi ya mauaji. Lakini ikiwa mtu umetumia silaha ya kuua tena kwa maksudi, sijui umenifahamu? Kwa sababu unaweza kutumia silaha ya kuua lakini ikaonekana matumizi yako sio ya kuua, sijui umenifahamu? Yani mfano silaha kisu kinaua, lakini hukumpiga kwenye kifua wala kwenye shingo wala hujumchocha kwenye tumbo wala nini, wewe ulimkata kwenye mkono, sijui umenifahamu? Yani ni jeraha. Kwa hiyo hapa inaonekana wazi kuwa lengo lilikuwa ni kujeruhi, sijui umenifahamu? Sasa Swala lako ni kuwa mtu kamuua mtu kwa maksudi,
Anataka kusema anataka kutoa fidia.
kaua ili atoe fidia.
Yeye kwa makusudi, lakini yeye anasema mimi nitakuwa fidia. Kwenda kwa
Ndio haki ya fidia ipo kwenye hiyo ya maksudi. Haki ya fidia ndio ipo kwenye hiyo ya maksudi.
ndio swali langu, ipo haki ya fidia,
Ushanifahamu? Yaani hiyo fidia ipo kwenye hiyo ya maksudi, yani kusamehewa. Yaani hapo ni kusamehewa, lakini anayeua kwa maksudi haki yake ya awali ni kuuawa
haki yake ya awali.
ya awali. Lakini wanayo nafasi waliouliwa mtu wao, wanayo nafasi ya kufanya nini? Ya kusamehe. Lakini juu ya kuwa tunasema maneno hayo, kitendo cha kumuua Muislamu ni moja katika makosa makubwa sana katika sheria, makubwa sana. Na ukitaka ujue hayo uende kwenye aya 93 ya Surat An-Nisa, waman yaqtul mu'minan mutaammidan, yoyote atakayemuua muumini kwa makusudi, fajazauhu, malipo yake jahannam, moto wa jahannam. Wa ghadiba Allahu alayhi, na ghadhabu za Mwenyezi Mungu amemghadhibikia. Wa laanahu, amemlani. Wa a'adda lahu adhaban adhima. Kwa hiyo zimekusanyika hizo. Fajazauhu jahannam, ataingia ndani ya moto, khalidan fiha, milele atakaa, hatoki. Wa ghadiba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemghadhibikia. Wa laanahu, amemlani. Wa a'adda lahu adhaban adhima, amemwandalia adhabu kubwa sana yenye kuumiza. Allah tuhifadhi. Haya maneno yote ni kuonesha kuwa kosa la kuua ni kubwa mno. Sijui umenifahamu?
Kwa hivyo inawezekana baada ya hayo akatoa fidia, kama yeye atakubali kutoa fidia ikawa imekwisha.
Naam, wakikubali wale itakuwa kwa kisasi ndio imepita hiyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amesema faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi biihsan dhalika takhfifu min rabbikum wa rahma. Mwenyezi Mungu kaleta takhfifu hii. Huko nyuma ilikuwa Mayahudi wakiuana, anaiua hakuna jingine lolote zaidi ya kuuawa tu naye basi. Sijui umenifahamu eh? Naam. Ama katika katli al-khata, umeua kwa makosa, kisasi yake ya mwanzo ni idia, sio kuuawa. Kuuawa kisasi ya kuua kwa kuuawa au kuuliwa kwa kuuawa, kuuliwa kwa kuua, kisasi yake hii inakuja katika alqatlu alamd, kuua kwa maksudi. Ndio maana imewekwa sheria kwa na wewe uawe. Sasa ikitokezea bahati nzuri wakakusamehe, madamu kama atalipa basi mwacheni bwana, mwacheni. Na inawezekana watu wengine wakasamehe wasitake hata dia, bwana ache tu, sisi tutapata kwa Mwenyezi Mungu basi hapo. Shanifahamu. Lakini inavyotakiwa hasa ni utaratibu ni huu. Na kuna wachambuzi ya sheria, kwa sababu hizi ahkamu nyingine huwa zinatoka katika ule mweko wa wetu sisi wa raia kumiliki. Yani sheria ikishakufika kwenye mikondo ya Amirul Mu'minin, kiongozi wa nchi, sawa eh? Kwa hiyo yeye anakuwa na maamuzi, kuna baadhi ya vitu inabidi hawezi kuviacha. Sijui umenifahamu? Kwa sababu ile inakuwa haku ya Waislamu wote, alhaqul amma, haqul am, sawa eh? Ni haki ya jamii wote, ya watu wote. Kwa hiyo inakuwa wakati mwingine wewe hata ukisamehe wewe unaambiwa sawa, ushasamehe, lakini sheria ina nafasi yake. Sijui umenifahamu eh? Naam.
Sasa juzi mtu amesababishiwa ajali ya kukatwa
Acha. Naam.
kama upanga mguuni. Sasa yule aliyosababishia wakaenda polisi, kaambia yule bwana, sasa akisema utalipa kiasi gani? Bwana, mimi sitaki pesa, nipe mguu nikukate kama alivyokata mimi.
Alivyonikata.
Polisi wakaambia wewe jaji, ondokeni. Siku hiyo mpaka sasa hivi haijatolewa kwa polisi. Yule kakubali kwamba Mtu akaonyesha kuona pesa, nipe ngumi nikate mpaka ukate meno, mimi nipiga picha hii hapa nikaribia ufuta.
Ilikuwa ni kutumia silaha kama kisu au ni ajali?
Alimsukuma kwenye Vespa, alimsukuma akapiga kati ya Vespa ikakata.
Wapo watu ambao kikawaida wanakuwa hawataki hasa wao kabisa masuala ya kulipwa nini. Yeye anataka kuwa wewe madamu umenijeruhi na mimi nikujeruhi hivyo hivyo, kama umenitia kilema na wewe nikutie kilema. Sasa na wako watu wengine wanafanya uadui wa maksudi wa mtu kwa bwana, wewe mimi nitakuonesha, mimi nitakupiga na gari, watu wanafanya wanasema hasa. Mimi nishawahi kuletewa kesi mara fulani, mtu anasema sasa, anamwambia mtu kwa bwana, mimi nitakupiga na gari bwana, mimi nitakugonga.
Yule alimwambia nitakuonyesha,
Sasa na anamwambia sasa hivyo mtu, na kuna mtu kafanya hivyo.
kisha ndo akafanya.
Yaani kampiga mtu na sijui ilikuwa Vespa ilikuwa kitu gani, lakini kamsababishia madhara makubwa sana, kalala kwenye kitanda miezi 6. Mtu mwenyewe anakuja kunihadithia. Sasa na watu wana uadui mkubwa sana, na ndio maana tukaambiwa walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Hizi sheria zimewekwa za kisasi ili ipatikane amani kwenye jamii. Allah tusallim salama inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.